Swahili Experience leo hatimaye wanayanga wanayofuraha kuongeza mwanafamilia mwingine kwa maana ya tawi jipya hapa. Kwanza kama kiongozi wa tawi, lakini kama sehemu ya wanayanga, ni faraja kiasi gani katika uzinduzi wa tawi hivi leo?
Faraja ni kubwa, umeona hamasa ilivyo kubwa sana. Tangazo limetoka ndani ya siku mbili, lakini unaona vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Hii ni kutokana na mapenzi makubwa sana walionayo kwa timu yao Yanga, timu yetu. Lakini pili, mapenzi makubwa kwa uongozi wa Yanga. Lakini imani, unapokuwa na imani na kitu na upendo kwa chochote unachotarajia kufanya lazima kifanyike. Timu yenye umoja ni timu yenye upendo, ni timu yenye mshikamano, ni timu yenye uongozi ambao uko imara kuliko timu yoyote nchini. Na mimi nataka niwaambie kwamba hakuna muda ambao Yanga tunatakiwa kuwa na umoja zaidi ya huko nyuma kama sasa. Yanga inaenda kuwakilisha taifa, Yanga inaenda kuwakilisha nchi, Yanga inaenda kucheza na taifa la kigeni. Ushabiki tuweke pembeni, tukasimame kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi, sapoti kubwa sana kuhusu michezo. Kazi yetu sisi iliyobaki ni kutiana hamasa, lakini pili kuwaombea wachezaji, kuwaombea viongozi wetu waendelee kuwa na moyo wa mshikamano, ushirikiano, upendo, kukosoana kwa staha, lakini kuambizana ukweli. Kupata ushindi sio kitu kidogo. Kwa sasa hivi kila jambo linalokuwa zuri kuna ubaya lazima uwe ndani yake. Tuache mabaya, tuache kunyoshana vidole, tufocus na ushindi wa Jumamosi ili tuendelee kusonga mbele. Na hilo ndio lengo letu kubwa, na ndio maana ukiangalia ratiba ya mwezi mzima kumekuwa na uzinduzi wa matawi mbalimbali. Rais wa Yanga anafanya kazi kubwa sana pamoja na management nzima, lakini kazi kubwa anaifanya kocha. Lakini hiyo kazi haiwezi kukamilika kama wachezaji hawapokei kutii na kutekeleza maelekezo ya mwalimu. Huo ndo mafanikio makubwa yanayosababisha Yanga ishinde. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Sasa hivi ni sherehe mpaka Jumamosi.
Watu wako na maoni mseto kuhusiana na mechi yenyewe. Wapo wanaoamini kwamba kutokana na mpinzani unapaswa kujipanga zaidi, lakini kutokana na kujipanga pia kwa Young Africans hususan rekodi zao za msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hapa kila mmoja alikuja akaacha alama. Kwako wewe binafsi maoni yako ni wapi? Mnakwenda kukutana na Ahly ambaye amecheza mechi mbili na mtani wenu Simba ambaye mmemfunga goli 5 na akatoka sare nje ndani.
Kitu kimoja nataka nikwambia kwamba vita ni vita. Hata kama unaenda kupigana na kiwete, hiyo ni vita. Usimdharau adui. Na raha tulionayo na faraja, tunapigania kwenye uwanja wa nyumbani. Tutatumia kila silaha kuhakikisha kwamba Yanga inashinda. Rekodi huvunjwa. Na Al Ahly ni timu yenye jina kubwa, historia kubwa, lakini haijafikia historia ya Yanga, haijafikia ubora wa Yanga. Mimi nachoamini ni kwamba Yanga ni bora kuliko Al Ahly, na sisi tutaenda kuvunja rekodi kama tutaenda kumchakaza kama tulivyochakazwa Simba, na hilo naamini tutashinda. Yeah.
Naiona hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, manake wenzenu ni kama ndiko wanakosubiri huko. Wao wamefika fika robo finali, wanaangalia na nyie mtaweza kutoboka hapo.
Yanga haifikirii kuhusu robo fainali. Sisi tunaangalia fainali, kwenda fainali na kuchukua kombe, ndo focus ya Yanga. Sisi masuala ya robo nusu fainali tumeshaacha huko, hiyo mikakati imeisha. Tunaangalia fainali na kombe na tutashinda ushindi kiasi gani. Hatufikiri kuhusu robo. Robo tumeshaacha siku nyingi sana na hayuko kwenye mikakati yetu. Tunawazia kushinda, kuchukua, kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Basi ndo focus iliyopo, na ndio maana unaona tunatumia nguvu kubwa na ushawishi ili siku ya ushangiliaji nchi nzima iwe na sauti moja Yanga.
Mwenyekiti, maeneo kama ya Masaki haya, mimi nakurudisha nyuma kwenye uzinduzi wa tawi leo. Kumekuwa na asilimia chache sana za wanachama kukusanyana na kuweza kutengeneza.
Ukifika kwenye daradara, kati ya watu 10, 5, 4 wamevaa nguo ya Yanga. Kwa hiyo kwa upepo huu na hamasa hii na upendo huu, tutazindua tawi popote pale, hata bungeni tutaenda kuzindua tawi. Sasa hivi kila sehemu maombi ni mengi sana, maombi ni mengi sana, lakini kutokana na ratiba ya viongozi wetu wanajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Na Masaki sasa hivi karibia asilimia 95 ni watu wa Yanga. Na unaona hata wewe hapa Masaki imejaa sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kutokana na wengi wanaishi huku ni watendaji, watumishi wa serikali, wafanyabiashara, inakuwa ni ngumu. Lakini mimi kwenye grupu langu nina viongozi zaidi ya 50 wakubwa, mpaka mawaziri wako kwenye hili tawi. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaendelea kuhamasishana na kadiri muda unavyozidi ratiba ya viongozi zetu tutaendelea kuzindua matawi. Tunataka kufika tarehe 1 Januari kila kata isiwe na matawi chini ya matatu ya Yanga, kila kata mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima. Kwa hiyo tunaenda vizuri na viongozi wameweka mikakati mizuri sana na msukumo. Kuona kiongozi wa kitaifa kuja kwenye tawi ni faraja kubwa kubwa na ni ushindi kwa mashabiki. Wanacheza, wanakula nao, wanaimba nao, na hiyo ndo hamasa ilionayo Yanga. Kwa hiyo naamini umoja huo na utaratibu mzuri alioweka rais wetu wa Yanga tutafika mbali sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Karibuni sana muenjoy Swahili Experience, na nyie mkifanya kazi zenu za uhandisi mkichoka, njooni Swahili, mburudike, muogelee. Vyakula hapa ni vizuri, vinywaji, mazingira mazuri. Tuko kwenye ukarabati, lakini ndani ya siku mbili tatu tutakuwa tumemaliza, na mpira taonyesha bure ili watu wote waifurahie Yanga. Asanteni sana.